Maendeleo, twende pamoja. Na TCU, twende pamoja,
Leo tuna mgeni wetu Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mbunge wa Rombo, na mbele yenu tuna makamishna wa Tume ya Vyuo Vikuu.
twende pamoja.
Najua wengi wenu hamjawahi kuwaona. Tunaye mwenyekiti wetu Profesa Penina Mlama yuko pale, lakini tuna wajumbe wengine Profesa Maboko, tuna Dr. Akwilapo, Profesa Rugarabamu na tunaye pale Advocate Neema Ringo, lakini tuna mkurugenzi wetu wa idara ya elimu ya juu ambaye amemwakilisha Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu Profesa Msofe, yuko tuko pamoja naye. Ndugu waandishi wa habari, leo Mheshimiwa Waziri atazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na maendeleo ya elimu, hasa elimu ya juu hapa nchini. Na kwa heshima, bila ya kupoteza muda, naomba nimuombe mwenyekiti Profesa Mlama ili aweze kumkaribisha. Karibuni sana, karibu Profesa Mlama.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, naomba nikukaribishe kwa niaba ya Commission tuendelee katika hiki kikao chetu na waandishi wa habari. Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti, ndugu waandishi wa habari. Tulikuwa na kikao na makamishna wetu hapa na nataka kueleza yale ambayo tunayaelewa kwa pamoja. Hapa karibuni kumekuwa na tuhuma zinarushwa na walau chombo kimoja au viwili vya habari kwamba kuna udanganyifu kwenye vyuo vikuu hasa katika masuala ya mitihani. Na tuhuma hizo zimerudiwa mara kadhaa, na sisi kila tuhuma tukiipata huwa tunaifanyia kazi. Kila tukiipata tunaifanyia kazi, na tunaomba mtu yote ambaye anahisi kuna swala lolote analifahamu akituletea na lete TCU moja kwa moja litafanywa kazi. Sasa lakini tunaona kama tuhuma hizi zinavyosemwa zinaweza kusababisha watu wakadhani kwamba hali ya vyuo vikuu yetu ni mbaya sana. Napenda kuhakikishia Watanzania wote kwamba bado vyuo vyetu vikuu vinazingatia sana maadili hasa katika masuala ya mitihani na weledi, kuhakikisha kwamba tunatoa degree kwa mujibu wa taratibu zinazokubalika katika taaluma zetu. Swala la udanganyifu na majaribio ya udanganyifu yapo dunia nzima na kwa nchi zote mahali popote duniani. Swala kubwa ni juhudi ambazo zinatumika kuzuia udanganyifu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunajua tunaendelea vizuri, kuna msemo unasema adhaniaye amesimama aangalie asianguke. Kwa kila tunaposikia tuhuma, kwa kweli sisi tunachukulia kana kwamba ni jambo kubwa na zito sana. Na nitakukumbusha tu kwamba kulikuwa na dalili kama hizo katika mitihani ya darasa la saba, kidato cha nne, kidato cha sita, mitihani inayosimamiwa na Baraza la Mitihani. Na mnakumbuka tulianza kuchukua hatua na tulichukua hatua kali. Tulichukua hatua kali ambazo kwa bahati mbaya zinaumiza hata maslahi ya baadhi ya wawekezaji katika sekta ya elimu. Tulizichukua pamoja na mashinikizo ambayo wakati mwingine tunayapata na lawama chungu mzima, lakini tumesimama imara kwa sababu tunaamini swala la udanganyifu katika mitihani madhara yake ni makubwa sana. Kwanza kabisa ni swala ambalo linaondoa usawa. Tunataka wanafunzi wanapofanya mitihani wote wapimwe kwa usawa na haki. Mmoja asije akawa anadanganya anapita, mwingine anatumia juhudi zake anapita. Pili ni swala la weledi. Unapokuwa umeondoa weledi kwamba mtu mwingine anaweza akapata cheti kwa sababu ya udanganyifu, alafu anaweza akapewa majukumu ya kwenda kuhudumia umma. Tuseme labda amesomea udaktari lakini akafanya udanganyifu, alafu ataenda kutibu mtu, madhara yake ni makubwa sana kwa wale ambao wanapata huduma hiyo. Na vile vile tukiruhusu udanganyifu katika ngazi yote ya elimu ni kama vile kulea na kufundisha rushwa kwa wanafunzi wetu, kwamba wewe mwanafunzi, njia nzuri ya kuendelea ni kuwa mdanganyifu. Na ndio maana hatua ambazo tumezichukua, baadhi ya watu wanalaumu kwamba tumekuwa wakali sana. Naomba tu umma utuelewe kwamba tunafanya hivyo kwa sababu tunapenda kulinda integrity ya mfumo wetu wa elimu. Kwa hiyo mliona kwenye baraza la mitihani tumesimama kidete, na sasa tumeleta mabadiliko ya sheria ili kuwabana zaidi wanaofanya udanganyifu kwenye mitihani. Juzi hapa wamehukumiwa baadhi ya watu waliohusika na udanganyifu wa mitihani, na kwenye hilo nashukuru sana law enforcement agencies zetu kwa sababu imekuwa ni kilio chetu.
Kwamba sio kazi yetu tu kusimamisha, kufuta matokeo na kadhalika, lakini waliohusika wachukuliwe hatua, kwa sababu wakati mwingine udanganyifu unaumiza waliokuwemo na wasiokuwemo. Sasa kuhusu vyuo vikuu, vyuo vikuu vyote vina kanuni zake za kusimamia mitihani ambazo zinafahamika na TCU inazifahamu. Na kwa kawaida chuo kikuu kikamatwa umedanganya kwenye mtihani, adhabu yake ni kufukuzwa chuo moja kwa moja. Ukishapata uhakika kwamba umedanganya mtihani, hukumu yake unafukuzwa chuoni. Mimi na watu chungu mzima ofisini, wazazi wao wanaomba kwa waziri, tunaomba mwanetu arudi, alifukuzwa, ameonewa. Ninachofanya mimi ni kurudi kwenye utaratibu wa chuo kuuliza nini kimetokea. Unakuta utaratibu ulifanyika, Senate hatimaye imemfukuza chuo, amepewa muda wa kukata rufaa, hajakata ama amekata, lakini mimi kama waziri nimekataa kata kata kuingilia mamlaka ya vyuo vikuu wanapochukua hatua kama hizo, kwa sababu tunalinda sana swala la mitihani. Kwa naendelea kuhimiza vyuo vikuu viendelee kufanya hivyo, na jitihada zilizofanyika juzi hapa nadhani Open University kugundua watu ambao wanajaribu kufanyiwa mitihani ni kati ya jitihada ambazo zinaendelea kwa vyuo vyote. Kwa mfano, vyuoni kwenda kufanya mtihani lazima uende na kitambulisho chako, lazima sura yako ionekane, lazima kitambulisho kae mezani, ambaye anasimamia mtihani wakati wote anaweza kacheki sura yako na kitambulisho ulichonacho ili mtu mwingine asiweze kufanyia mwingine mtihani. Ni marufuku kuingia na simu kwenye chumba cha mtihani. Ukikuta umeingia na simu kwenye chumba cha mtihani, unafukuzwa chuo. Sasa baadhi ya watu wanalalamika kwamba tumekuwa hashi, lakini ndio kweli wenyewe. Unaweza ukatumia simu yenyewe kuja na majibu kwenye mtihani. Kwa hilo litaendelea. Majaribio ya udanganyifu yataendelea kuwepo kwa sababu yapo dunia nzima, na sisi tutaendelea kuwabamba. Na natoa wito tu kwa wanafunzi wote kwamba unaweza ukafanya kitu kidogo, una uwezo mkubwa, lakini utafukuzwa. Na vyuo vingi vikisha ku discontinue, ukifukuzwa huruhusiwi kurudi mara moja. Unapewa muda mrefu kaa nyumbani kabla hujarudi tena kuja kufanya degree yako pale chuo. Na kama ulifukuzwa ukiwa mwaka wa tatu, ukirudi unaanza tena mwaka wa kwanza. Sasa tuhuma nyingine ni kwamba ambazo tumeziona zimetoka kwenye gazeti moja kwamba kuna utaratibu wa wanafunzi kuhonga ili matokeo yaliyoshaingizwa kwenye mfumo wa TEHAMA yabadilishwe. Sasa kulitokea tuhuma kama hiyo katika chuo kimoja hapa nchini na kikamtaja jina la mwanafunzi na mtu ambaye alihusika kubadilisha yale matokeo. Nilimwambia katibu mkuu aunde tume huru kwenda kuchunguza, ikiwa ni pamoja na idara ya usalama wa taifa. Wataalamu wa TEHAMA waliingia wakaangalia mfumo wote wa TEHAMA. Uzuri, ukishaingiza matokeo kwenye TEHAMA, mabadiliko yote yanayofanyika yanaacha paper trail. Lazima utaona mtu aliingia saa ngapi, aliingiza marks ngapi, ipi, alafu kama imebadilishwa utaona tarehe ngapi au hizo au marks yalibadilishwa. Kwa hiyo tulichunguza tukagundua si kweli. Na kwenye chuo hicho nadhani kuna mnyukano tu, kuna mtu au watu, kwa sababu anajua makamu mkuu wa chuo anastaafu karibuni, basi sijui ni kuchafuana huko, kuna dalili kwamba katika kinyang'anyiro cha kutaka kuchukua nafasi ina watu wanachafuana. Lakini nasema hivi, katibu mkuu tumekubaliana ataiomba TCRA ichukue chuo kile kile kama sample, kwa sababu ya tuhuma tulizosoma kwenye gazeti, kwenda kufanya forensic auditing ya matokeo yote ambayo yameingizwa kwenye TEHAMA kwa kuchukua sample nzuri na kuangalia matokeo yanapoingizwa, yanapobadilika, nani anabadilisha. Kwa sababu kwa utaratibu mwalimu mhadhiri anaposahisha matokeo yake akimaliza anaingiza kwenye kompyuta, yakishaingia kule yanakaa yale matokeo, zile karatasi zinapochukuliwa zinapelekwa kwa msahishaji wa nje anaitwa external examiner. Anaweza kapitia, anaweza kama ametoka Zimbabwe, ametoka chuo kingine hapa nchini. Kama kuna mabadiliko aliyoyafanya, yale mabadiliko yanaenda tena kwenye kamati ya mitihani, alafu yanaingizwa tena mle ndani. Kwa hiyo utakuja kuona mwalimu aliingiza matokeo gani, baadaye mkuu wa idara ndio alikuja kuyabadilisha, na ukitafuta chanzo cha kubadilisha utaona kimetokana na maelekezo ya mtahini kutoka nje, external examiner. Alafu yanakwenda yanaingia labda kama ni kwenye college level, wanajadili kama kuna mabadiliko, na mara nyingi hakuna mabadiliko pale, yanaenda paka kwenye senate, yanatoka. Na mwanafunzi akiona matokeo yake sio mazuri, akiandika rufaa, ile mitihani inaweza ikaja ikasahihishwa upya, na ikionekana kwamba inabidi afanyiwe mabadiliko, yanafanyiwa mabadiliko, yanarudishwa tena kwenye TEHAMA. Sasa hatua zote za kugusa matokeo zinaacha alama, huwezi kufuta alama. Yaani mimi nikiingiza matokeo leo, kesho nikija kubadilisha itaonyesha kwamba niliingiza matokeo leo, Kesho yake nilifanya mabadiliko, na haya mabadiliko lazima yawe na sababu za kufanyia mabadiliko hayo. Kwa hiyo sisi, mimi nasema tulipochunguza tuliona kabisa kwamba zile tuhuma zilikuwa za uongo, na hata aliyekuwa anatoa tuhuma alivyokuwa anaombwa kujitokeza alikuwa hataki kujitokeza tena. Kwa sababu alikuwa hataki kujitokeza, watu walihojiwa na tulitafuta watu wa ICT wakapitia, wakasema hakuna mahali popote ambapo matokeo yamebadilishwa. Sasa sisi bado tutarudi tena baada ya kuona kwenye gazeti hilo moja wamerudia, tunaenda kufanya forensic audit ili kuhakikishia umma wa Tanzania kwamba kwa kweli hatutaki mtu yote acheze na mitihani yetu, na sisi tunasema japokuwa tunajua tuko vizuri sana, narudia tena, adhaniaye amesimama, angalia asianguke. Tunaenda kufanya forensic audit kujiridhisha, kuhakikisha kwamba hakuna kitu kama hicho kimetokea. Na niseme kuna wakati nimepata tuhuma nyingine, mtu ameondolewa shuleni kwa kufeli mtihani wake katika chuo kikuu kimoja. Amekuja kwangu, ametuma watu, anaenda kwa watu wazito wazito hapa nchini. Watu wazito wanapiga simu, huyu kijana mbona ameondolewa, binti mbona ameondolewa, anasema alinyanyaswa. Anasema sawa, unamwita yule, unamwambia matokeo yako uliyapata tarehe fulani, ehe, unafahamu kwamba una haki ya kukata rufaa? Ndio. Ulikata rufaa? Hapana. Haya, na cheki kwenye chuo, naambiwa muda wa kukata rufaa ulishaisha. Naambia hebu mruhusuni akate rufaa tucheki. Hataki kukata rufaa. Anachotaka kutumia watu wazito kutoka nje ya mfumo ya elimu kuja kumwombea. Haitakaa itokee. Haitakaa itokee. Vyuo vikuu tunavisimamia lakini hatuviingilii. Wako na utaratibu wa kukata rufaa. Na watu kukata rufaa kwenye seneti tukiona umeonewa, unaweza ukaja kwa waziri ili tukajadiliana na chuo alafu tukaona namna ya kuhakiki. Lakini huwezi wewe umefeli mtihani, hutaki kufuata taratibu za kukata rufaa, unatoka unamtafuta mtu maarufu, unaenda unamwambia bwana, naomba nenda kaniombee kwa waziri, kwa sababu sisi kimsingi hatuwezi kuingilia mambo ya vyuo. Lakini kwa wale ambao wanadhani kama kweli kuna ushahidi wote wa udanganyifu, leteni ushahidi, tutafanyia kazi. Na waandishi wa habari hata kama ukiandika, tukatae kuandika, hatuwezi kulalamika kuandika, lakini tukikuomba basi hebu tupe na wewe ushahidi. Useme mimi nimeandika kwenye gazeti lakini siwezi kukupa ushahidi, kwa sababu usaidii umma. Na wakati mwingine tunaweza tukasema unaandika ukweli au unajenga taswira fulani. Sasa kama una ushahidi na umeandika kwenye gazeti ambalo linaaminika sana, linakubalika, basi baada ya kuandika basi tupe na sisi huo ushahidi kidogo. Inawezekana hutaki kumsema ni mtu gani amekupa hizo information kumlinda, hiyo inakubalika, lakini tupe basi ni chuo fulani hiki kitu kimefanyika, usituambie nani amekupa hizo taarifa, ili sisi tuendelee kulifanyia, kwa sababu usipofanya hivyo utakuwa unaharibu taswira ya vyuo vikuu, alafu unaumiza wahitimu wa vyuo vikuu vyetu, watu wakadhani kwamba sio wahitimu makini kwa sababu ya vitu ambavyo vimewekwa. Kwa hiyo naomba sana, mkiwa na taarifa, mkitaka kuandika andikeni. Sisi hatulalamiki, hatujamlalamikia mtu aliandika, lakini tukikuomba hebu tupe ushahidi au tupe taarifa ya ziada tuifanyie kazi, tunaomba mtupe ushirikiano. Ficha jina la mtu aliyekupa hizo taarifa, wewe tuambie tu ni chuo fulani, kuna kitu fulani tumepata taarifa kimetokea hivi na hivi na hivi, tupate fursa ya kuchunguza na kuzuia. Sasa tuna hatua nyingine mbalimbali ambazo tumekuwa tukizichukua na tutaendelea kuzichukua. Kwa mfano, hizi unaona vyuo vikuu vinatoa dissertation, zinatoa degree, PhD, zinatoa masters. Tulishakubaliana na mapema, nadhani zaidi ya mwaka mmoja, kwamba sasa hivi mtu yote ambaye anafanya PhD kwenye vyuo vyetu, PhD kabla hujaipata lazima usimame mbele ya kamati, upigwe maswali ya vitu ulivyoandika, uweze kujitetea. Usipofaulu wakati wa kujitetea, umefeli. Unaweza ukafeli ukaondolewa kabisa, au hujafaulu vizuri unaambiwa uendelee kutengeneza dissertation yako vizuri. Sasa hivi tumesema utetezi wa dissertation ya PhD hapa Tanzania lazima ufanyike hadharani, na TCU imeshaweka kama kanuni. Itatangazwa fulani Adolf Mkenda mwezi wa 9 tarehe 3 anayo tasnifu inaitwa ya PhD inahusu sijui mambo ya samaki na uchumi. Atafanya utetezi saa 8 kwenye ukumbi fulani. Mtu yeyote anafahamu jambo hilo, anayependa kuja kuangalia, atakaa kwenye gallery, ataangalia. Utaangalia yule anavyopigwa maswali na anavyojibu. Kwa hiyo itaondoa nafasi ya mtu kujiandikia vitu vyako alafu ukamaliza ukatoka. Ni namna fulani ya kuhakiki na kuleta uwazi zaidi. TCU inafanya kazi nzuri, imesimamia na kutaka vyuo vikuu wasimamizi wa tasnifu, yani PhD au masters, usio mhadhiri mmoja una wanafunzi wengi sana.
Imeweka idadi na vigezo, kwa sababu unapokuwa na wanafunzi wengi hupati muda wa kusoma kwa makini na kuanza na kumhoji yule mwanafunzi wako na kujua kwamba hiki kitu kilichoandikwa kiandika yeye ameandikiwa na mtu mwingine. Na vile vile hata kwa masters, wale wanafanya masters bila kufanya mitihani ya kawaida darasani, na wenyewe utetezi wa masters zao utakuwa ni hadharani. Lakini wale ambao wanaingia kwanza darasani wanafanya mitihani mpaka wanahitimu, alafu wanafanya dissertation, wale watakuwa wanafanya presentation zao ndani ya vyuo vikuu, watakuwa na vicheki. Lakini vile vile tunatumia taratibu mbalimbali za kuhakikisha kwamba kazi uliyoandika ni ya kwako mwenyewe. Tunatumia software mbalimbali kucheki kwamba wewe umeshaleta hiki kitu umekiandika mwenyewe. Ukiwa umechukua kazi ya mtu mwingine alafu umeiweka kwenye nani yako, tunaifahamu, tutaipata, na ukikamatwa tumekubaliana. Kama kuna mhadhiri amepitisha hiyo dissertation na mwanafunzi, wote tunawachukulia hatua. Sio kama kwamba mhadhiri hakufanya hiyo kazi ya kuhakiki alafu anataka kuipitisha alafu sisi tukaja tukahakiki tukaikuta. Na hata tukija tukuta kuna dissertation katika chuo chako, tukagundua kwamba hukufanya uhakiki ambao unawezekana, tukagundua sio kazi ya yule mwanafunzi, kile chuo tutakitangaza, tutakiname and shame kwamba chuo fulani kimeruhusu dissertation, na tutataka ile dissertation ifutwe na yule mtu anyang'anywe certificate. Mmesikia nadhani Ujerumani amewahi kuwa waziri alikuwa na dissertation, sio mmoja, kwa sababu baraza la mawaziri kule wengi wana PhD. Sasa kila mtu anataka awe nayo, ambaye dissertation ya kuandika mwenyewe imefuatiliwa, imefanywa kazi, imetangazwa, amenyang'anywa dissertation na amejiuzulu kwenye kazi yake. Kwa hiyo umakini huo tutaendelea nao. Tunajua kuna changamoto sasa hivi ya artificial intelligence inasababisha swala la kufuatilia watu ambao wamenakili kazi za watu wengine au wameandikiwa na kompyuta kuwakamata na kuwa shida, lakini na sisi tunajaribu kwenda kwa kasi iwezekanavyo ili tusiruhusu udanganyifu uliopo. Lakini njia mojawapo ni mhadhiri mmoja kutokuwa na wanafunzi wengi, ili kila mwanafunzi unapofanya naye kazi unapata muda wa kukaa naye mezani na kumhoji, kumsikiliza, kumpa nafasi ya kuwasilisha, kwa sababu ile kazi kama ameandika mwenyewe utaiona anavyoweza kujitetea mwenyewe. Kama hajaandika mwenyewe tutakuwa tunamfahamu. Narudia kusema tena, mfumo wetu wa elimu na degree tunazotoa kwa kweli ni mzuri, na wanaofaulu wamefaulu kwa haki. Wako wanaojaribu wengi, wanajitahidi sana kucheat, tunawakamata. Kama kuna waliopenya, hata tukijua sasa hivi, tukijua umepenya na tukajua kwamba huko nyuma ulidanganya, tutakutoa. Tutakutoa. Na wanafunzi wote wanafahamu ukifanya udanganyifu kwenye mtihani unafukuzwa chuo. Na naomba nitangaze, waziri hana mamlaka ya kwenda kuingilia chuo kama umefukuzwa kwa sababu ya kudanganya. Chuo kina mfumo wake wa kukata rufaa, utakata kule, ukifika mwisho ngoma imekwisha, umeondoka. Hatusemi hivyo kwa sababu tunataka kukandamiza au kutisha au kuumiza watu. Tunafanya hivyo kwa sababu tunalinda kwa wivu mkubwa sana ubora wa elimu yetu. Tusije tukakandia elimu yetu, hasa waliofaulu, kwa sababu ya jitihada za watu wengine kudanganya. Na ukiona kama chuo kimekamata wadanganyifu, ni kwa sababu jitihada zinakuwa za ziada za kujaribu kuwakamata waliofanya udanganyifu. Na mwisho kabisa narudia tena, mtu yote mwenye ushahidi, mwandishi wa habari, mtu mwingine yote ya udanganyifu aina yote kwenye vyuo, tunaukaribisha. Ulete moja kwa moja au ulete kama hutaki ufahamike wewe. Wasilisha hata ofisini hapa, lete tu bila kuandika jina, bila nini, lakini kila tuhuma inafanyiwa kazi. Hata mnazoandika waandishi wa habari, tukiisoma sisi tunaifanyia kazi kujihakikisha kwamba kila kitu kiko salama. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali, tuna maswali matatu.